Hauoni kama tutakuwa tujamtendea haki?
Hatutamtendea haki? Haki gani? Haki yako wewe ni kaburi tu. Halima huna undugu naye.
Ni ndugu yangu,
Unasemaje wewe?
ni mtoto wa baba mdogo. Halima ni ndugu yangu.
Laiti kama KIPESILE akienda kumkatia tamaa babake mdogo kutokana na huu ubishi wake, basi muda sio mrefu babake mdogo tutakuwa hatupo naye katika movie hii, kwa maana hiyo anakuwa amefariki. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao unamuona kabisa KIPESILE anachokisema ni sahihi kwa babake mdogo, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Halafu mwishoni mwa video hii utakwenda kuniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakuja kuzungumza na wewe siku hii ya leo. Tunachokumbuka ni kwamba babake mdogo na KIPESILE amekuwa ni mtu ambaye anambishia sana KIPESILE, licha ya kwamba KIPESILE amekuwa akimwambia ukweli kwamba kama ikitokea siku kwamba wewe ukaenda kulala mbali na mimi au ukakaa mbali na mimi bila mimi kufahamu, basi wachawi wataweza kukuua, na mtu ambaye atakuwa ni mtu wa kwanza kukuua wewe basi ni mamangu, kwa sababu mamangu anaamini kwamba wewe ndiye uliyenishawishi mimi kuachana na wao, wakati mimi nilifanya hayo maamuzi kutoka katika kundi lao la wachawi kwa akili yangu binafsi. Kwa hiyo mamangu mimi anaamini kwamba wewe ndiye ambaye ulinishawishi mimi ili kusudi niweze kuacha uchawi. Sasa wewe ba mdogo ukiendelea kunibishia na ukiendelea kuto kunisikiliza na ukatamani kwenda mbali na mimi, basi unaweza ukapoteza maisha kutokana na ubishi wako huu. Lakini babake mdogo KIPESILE amekuwa ni mtu ambaye hamwamini KIPESILE, lakini pia amekuwa anambishia sana akiamini kwamba KIPESILE ni mtoto mdogo, hakuna kitu ambacho anakifahamu. Muda huo KIPESILE anakuwa anamsihi sana kumwambia, mimi sitamani uende mbali na mimi kwa sababu wachawi wanafahamu mimi ninakupenda sana, hivyo wataamua kunikomesha mimi kwa kukuua wewe, na ndio maana muda wote mimi ninahakikisha kwamba ninakulinda wewe uwe katika mikono salama, na mimi nitaongea na mamangu pamoja na wachawi wenzake kwamba naomba waniache salama, mimi niache uchawi, na hata kama nikiacha basi wao wasiweze kukuzuru wewe. Kama wakinikubalia basi mimi nitakubali hata kwenda kuombewa, lakini kama wakikataa mimi kuondoka kwenye kundi la wachawi bila masharti yoyote yale, basi ina maana kati ya mimi au wao wachawi inabidi mmoja aweze kufariki. Yani ni kwamba KIPESILE ataingia kwenye vita pamoja na mamake. KIPESILE anajaribu kuonyesha upendo wa dhati kwa babake mdogo, lakini kwa sababu babake mdogo hafahamu ni kitu gani ambacho KIPESILE anampigania nacho, yeye anadhani tu KIPESILE ni kwamba tu anaogopa labda kuishi peke yake, kwamba atakosa chakula na vitu kama hivi hapo hivi, na ndio maana KIPESILE anaendelea kumgandaganda. Lakini ukweli KIPESILE anao na anaendelea kumsihi babake mdogo kwamba asijaribu hata siku moja kujaribu kumkimbia, kwa sababu siku ambayo atamkimbia ndio siku ambayo yeye ataweza kupoteza maisha. Sasa ukiwa ni mmoja kati ya shabiki wa movie hii ya KIPESILE na unaipenda sana, una kitu gani cha kumshauri huyu babake mdogo na KIPESILE kabla mambo hayajawa mabaya zaidi? Wewe unamshauri nini? Aendelee kukaa na KIPESILE vizuri au amsikilize KIPESILE kutokana na kile kitu ambacho anakifanya, au ni vile tu kwamba amue kuchukua maamuzi yake akiamini kwamba huyu ni mtoto mdogo, hakuna kitu anachokifahamu? Niandikie comment yako hapo chini kwenye comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Langu jina ni Neema Gabi na hii ni Movie 255. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Disclaimer. This video is created purely for review and analysis purposes. We don't aim at making you believe that it is original video. We highly encourage our viewers to support the creators by watching the full movie or episodes on their official channels. Thank you.